Wakawaburuza sana, wakawaburuza sana, wakawatesa. Biblia inasema kwamba wakawapiga bakora nyingi sana, lakini sivyo tu, wakawachukua wakawapeleka gerezani. Wakiwa kule gerezani wakawafunga na mikatale. Bwana tusaidie sana. Wakawafunga miguu yao na mikatale. Kwa hiyo cha kwanza wamepigwa, lakini jambo la pili wako gerezani, lakini jambo la tatu wamefungwa na mikatale. Bwana tusaidie sana. Lakini jambo la kufurahia, Biblia inasema wakiwa gerezani, hao kina Petro, kina Paulo na Sila hawalioni gereza, wanamuona Yesu. Wakiwa pale gerezani hawayaoni mapigo waliopitia, wanamuona Yesu. Wakiwa pale gerezani hawaoni mateso waliopitia, wao wanamuona Yesu Kristo. Biblia inasema wakaendelea kumtukuza Bwana, wakaendelea kumsifu Bwana, wakiimba na kumwomba Mungu. Biblia inasema ghafla tetemeko likatokea, na sio tetemeko tu, kwa sababu lile gereza lilikuwa na walinzi. Biblia inasema mlinzi mmoja akajihisi kama mfu, kwa sababu nguvu za Bwana zimeshuka kupitia watu ambao hawajaangalia chochote, hawajaangalia mapigo yao, walikuwa wanamwangalia Mungu. Nataka nikwambie safari tulio nayo sio nyepesi kama unavyozani, sio nyepesi kama ninavyozani pengine. Nataka nikwambie ni safari ya kujikana. Nataka nikwambie ni safari yenye mapambano. Kwenda mbinguni sio lele mama, kwenda mbinguni sio kirahisi, inahitaji vita. Baba zetu walifia jangwani, mitume wengine walikufa kwa sababu tu ya kuogopa hao, wengine walikufa kina Anania na Safira kwa sababu ya kuogopa. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo nina ujumbe ya kwamba mtizame Yesu. Biblia inasema kwamba wao wakiwa gerezani hawalioni gereza, wanamuona Mungu ambaye ni mkuu kupita gereza, wanamuona yeye ambaye anasema nitakufungua vifungo vyako vyote. Wakati wapo gerezani hawaioni mikatale, wanauona ukuu wa Bwana, wanauona ushindi wa Mungu. Biblia inasema Mungu akashuka. Mungu aliposhuka, yule mlinzi akawa kama mfu, lakini wakati ule yule mlinzi mwenyewe akawaendea akapiga magoti. Bwana tusaidie sana. Ukimtizama Bwana, ukamwangalia Mungu, ukaingoja sauti ya Bwana, hata wale waliokuwa wanakucheka, hata wale waliozani hutafika mbali, hata wale waliozani hutafanya chochote, siku moja watakuona, watasema hakika huyu mtu ana Mungu. Hata wale ambao walipokuona siku moja wakasema hamna mtu hapa, wakasema hakuna ndoa hapa. Wewe usiangalie chochote, usiangalie umri, mwangalie Bwana ambaye anasema yeye atakuletea msaidizi. Tizama yeye tu, angalia kazi iliyofanyika pale Kalvari, kama ambavyo waliangalia nyoka wa shaba wakapata uzima. Mchana wa leo Yesu ni zaidi ya yule nyoka wa shaba. Mchana wa leo Yesu ni zaidi ya nyoka wa shaba aliyoinuliwa na Musa. Kama unaamini piga kelele nyingi kwa Bwana, ongeza tena kelele kwa Yesu. Kama kuna mtu anaamini ongeza makofi tena. Haleluya, kanisa la Bwana. Biblia inasema kwamba wakati ule yule mlinzi wa gereza akageuka, lakini kwa wale watu walikuwa wanashangilia, hawaoni watu wangapi leo wanapita kwenye majaribu, lakini badala ya kumtukuza Mungu wanaanza kumuona shetani, wanaanza kuiona sauti ya shetani. Sikiliza, wale watumishi wa Mungu baba zetu walipopita kwenye lile jaribu, lile pigo zito ambalo ingekuwa vigumu hata kwa mimi leo kuvumilia, wakati wako kwenye yale mapigo mazito na maumivu makali ya miili yao, hawakuwa katika kulaumu kwamba Bwana itakuwaje, Mungu tutafanyaje, wakawa wanalialia. Hawakuwa huko ambacho kiliwanyima baba zetu kuingia Kanaani. Wao walikuwa wanamtukuza Mungu tu, wanamuinua Mungu tu, kwa sababu walikuwa wanamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muone Mungu katika jina la Yesu kwenye maisha yako, ukamwone Mungu kwa jina la Yesu kwenye biashara yako, ukamwone Mungu kwa jina la Yesu kwenye huduma yako, ukamwone Mungu kwa jina la Yesu kwenye uzao wako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba yule jamaa, yule mkuu wa gereza akaloana jasho, akawaambia, bwana zangu nifanyaje? Yule yule aliyekuwa analinda gereza amekuja mwenyewe, amejaa kwenye 18 kwa sababu ya watu wawili tu ambao Biblia inasema walipokuwa gerezani, wakati wanaimba, wale wafungwa wenzao wanawashangaa. Unajua, unapokuwa katika hii dunia kuna vitu unaweza ukawa unavifanya, watu wakawa wanakushangaa, unafanya kwa ajili ya Mungu, labda ni matoleo, michango unatoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Walioko katika hapa hapa ndani miongoni mwetu, kwa Kwa sababu hata wale walikuwa pamoja na kina Paulo watakuwa wanakushangaa, wanasema hawa watu wanafanya nini? Mbona kama wamechanganyikiwa? Lakini nataka nikuambie haujachanganyikiwa. Ndio maana wakati ule wao wanaposhangaa, Paulo na Sila wanamtukuza Mungu. Biblia inasema wale wafungwa wanawaangalia, lakini wao walikuwa wanamwangalia Bwana, hawakuangalia wale wanaowatizama. Bwana tusaidie sana. Nataka nikuambie, mtizame Yesu, utaishinda safari yako. Bwana asifiwe sana. Namba 2 na ya mwisho. Namba 2 na ya mwisho. Namba 2 na ya mwisho, ukimtizama Yesu utaweza kumiliki ahadi zako zote. Ukiweza kumtizama Yesu utaweza kumiliki ahadi zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 7. Matendo ya Mitume sura yake ya 7, utasoma sura nzima pale, inahusu kisa cha Stefano. Biblia inasema wakati ule kanisa la Mungu wakiwa wamepamba moto, injili imewaka moto, Yerusalemu yote inataharuki kwa sababu ya injili. Biblia inasema wakati ule wale maadui wale Wayahudi wakakamata mitume wakawa wanawatesa. Lakini wakati ule huyu Stefano ambaye alikuwa ni shemasi, Bwana asifiwe sana. Stefano alikuwa ni shemasi miongoni mwa wale mashemasi 7 waliochaguliwa kusaidizana na mitume. Biblia inasema huyu shemasi alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Alivyokuwa amejaa Roho Mtakatifu, wale waandishi wa sheria na wale waliosomea mambo ya Torati walipokuja washindane naye, Biblia inasema kwamba akawashinda katika hekima na maarifa, kwa sababu alikuwa na Yesu ndani yake na kwa sababu alikuwa anamtizamia Bwana. Lakini Biblia inaendelea inasema kwamba wale watu wakaumia mioyo yao, wakapatwa na aibu kwa sababu ya Stefano. Biblia inasema walipopatwa na aibu wakachukua mawe ili wampige Stefano. Lakini jambo zuri na la kupendeza, Biblia inaendelea inasema wakati waliponyanyua mawe tu, Stefano mtumishi wa Mungu, Stefano baba yetu, anasema akainua macho yake akiwa amepiga magoti, akatazama mbinguni, akasema naona mbingu zimefunguka, namuona Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini zaidi ya hayo, Biblia inasema wale watu wakamwangukia, wakaanza kumshambulia kwa mawe. Lakini wakati Stefano anapigwa kwa mawe, haoni maumivu ya mawe. Wakati Stefano anapigwa na maadui, haoni kujibishana na maadui. Stefano amedili na sehemu moja tu. Stefano amesimamia nafasi moja tu. Stefano ameangalia mahali pamoja tu, kwamba namuona Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Nataka nikwambie uone ukuu wa Bwana juu ya mapito unayoyapitia, juu ya maisha unayoyapitia. Usione hizo changamoto, fanya kana kwamba usioni. Wanasema jizime data, unatakiwa ujizime data, ufanye kana kwamba upitii. Wewe muone Yesu Kristo tu, hata kama umuoni, hata kama hautamtarajia kwa akili za kibinadamu, lakini mwambie tu Yesu, najua wewe upo hapa, najua nitapita tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Stefano akaona mbingu zimefunguka, kwa sababu alikuwa anamtizama Yesu, hakuwaona wale watu. Na jambo la kupendeza, anasema Stefano akayasema yale maneno ambayo Yesu Kristo Bwana wetu aliyasema msalabani. Akasema, Baba, naomba hii dhambi ya hawa watu usiwahesabie kabisa, usiwahesabie kabisa, kwa sababu watu wanaomtizamia Bwana huwa wamebeba na misamaha ndani yao. Na huyu mtumishi wa Mungu Stefano, kwa sababu alikuwa amejaa na Roho, ambaye Roho ndo ana lile tunda lenye msamaha ndani yake, na huku akimtizamia Bwana akamwambia, Bwana, usiwahesabie hii dhambi. Ni mara ngapi wewe umewahesabia? Umewahesabia adui zako? Ni mara ngapi wewe umeinuka kushindana na adui zako? Ni mara ngapi umeinuka ujibishane na adui zako? Biblia inasema Stefano hajajibu neno, akamwambia, Baba, naomba roho yangu ipokee, lakini watu hawa usiwahesabie hii dhambi kabisa. Bwana tusaidie.
Amina.
Watu kama hao ni adimu, tunaitikia amina, lakini mtumishi wa Mungu sio kirahisi, ni adimu sana, ni kujikana sana, ni kujikana sana. Narudia tena, Katika safari tuliyoitiwa sio ya kilele mama. Katika safari, wewe kama ndo mchanga kwenye wokovu, nataka nikukaribishe kwa Yesu. Ni kuzuri, lakini Yesu alisema jitwike msalaba unifuate. Hakuna lele mama kwa Yesu. Kuanzia huduma tunazozifanya zinadhihakiwa na dunia, zinadharauliwa. Vyote tunavyovifanya sisi kwa dunia vinaonekana ni hafifu sana, lakini nataka nikwambie we simama na Yesu tu aliyemaliza pale Kalvari. Angalia msalaba tu. Paulo akasema msalaba kwa wanaopotea ni neno ni upuuzi, lakini sisi tuliookolewa ndio nguvu ya Mungu. Nguvu yako iko pale msalabani, nguvu ya kushinda inapatikana kwake. Msalaba maana yake ni Yesu aliyoyashinda mambo yote kwa ajili ya kutuletea utukufu. Nataka nikualike mchana wa leo, wewe uliokuja kwa hii ibada, nenda na neno hilo ya kwamba mtizame Mungu tu, ya kwamba tembea na Bwana tu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 26 ambalo ndilo neno letu la mwisho, Biblia inasema baba yetu Isaka alipokuwa anafukua visima, akafukua visima vya baba yake Ibrahimu, Wafilisti wakaja wakafukia, lakini Isaka hakukata tamaa, akafukua kisima cha pili, Wafilisti wakaja wakafukia, lakini hakukata tamaa, akafukua kisima cha tatu, Wafilisti wakaja wakafukia, lakini hakukata tamaa, kwa sababu alikuwa anaamini ya kwamba Mungu yuko upande wangu. Biblia inasema alipofika ya tatu akasema hii ya tatu ndiyo mwisho, hii ya tatu ndiyo mwisho. Biblia inasema Mungu akasema mahali pale inatosha. Nataka nikwambie, hata kama ulipita ukataka kujaribu kufungua biashara, ukaona umeifunga, ukaona imezima, hata kama ni huduma ulikuwa nayo ukaififisha hiyo huduma, nimekuja leo nikwambie ukaifufue hiyo huduma kama Isaka aliyofufua kile kisima cha tatu. Nataka nikwambie bado hujafikia kile kisima cha tatu. Unatakiwa ufike pale ambapo ukishafukua unamwambia Bwana inatosha, unamwambia Bwana inatosha. Hawa maadui walinidhihaki sana, sasa ndio mwisho wao, sasa Bwana inatosha. Biblia inasema wakati ule baba yetu Ayubu alipopita kwenye yale mapito, anasema alipomlingana Bwana, ikafika wakati ambao Mungu akasema inatosha, nitamrudishia tena mtumishi wangu Ayubu mara mbili. Vile vitu alivyokuwa navyo Mungu akarudisha mara mbili. Nataka nikwambie, Mungu tunayekwambia sio Mungu wa maigizo. Tumemthibitisha akitutokea tulipotoka kwenye koo hafifu, tulipotoka kwenye familia dhaifu, akatufanya wakuu. Ni kwa sababu yeye ndiye mwenye kuinua. Yule yeyote aliyomtizama lazima akuinue tu. Hata adui watakapoona watakushangaa, hata rafiki zako wakikuona watatamani wewe na huyo Mungu wako, kwa sababu nataka nikwambie wale rafiki za Ayubu waliomwambia Ayubu, kwa nini usikufuru? Anasema aliporudishiwa mara mbili, wakaenda tena kwa Ayubu, wakaenda na sadaka, wakamwambia Ayubu, tunaomba utusamehe, kwa sababu ni kweli ilikuwa ni mpito ambao Mungu anakupitisha. Nataka nikwambie kuna wakati Mungu anaruhusu upite kwenye hayo mapito, sio kwamba anakuchukia, anataka aone imani yako, anataka aone msimamo. Hakuwa analichukia taifa la Israeli kuwapitisha jangwa la Sinai, lakini alitaka aone ajabu zake, ili wanapofika kule Kanaani wao wameona kitu cha kusema. Anataka aone ujasiri wako ukiwa hapa duniani, ili ukiwa kule mbinguni anakufuta machozi, anakuambia hongera mwanangu, kwa sababu ulivyopita kwenye lile pito siku ile ulishinda. Atakuletea skrini yako, atakuonesha vile ambavyo ulikuwa unashinda katika vita. Nataka nikwambie mchana wa leo, nenda na neno moja tu ya kwamba Yesu ndiye mwenye ushindi. Mwangalie Yesu tu, mwangalie Yesu tu aliyekuita kwa mwito huu. Usiangalie yeyote, usitizame yeyote, wewe mwangalie Yesu aliyebeba hatima ya maisha yako. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, msiogope wanaoua roho wasiweze kuua mwili, afadhali mwogopeni anayeweza kuua mwili na roho pia katika jehanamu ya moto. Nimekuja nikwambie, njia tunayopita, safari tuliyo nayo bado hatujafika. Paulo anasema si kwamba nimefika. Paulo Sema si kwamba nimefika, lakini napiga mbio ili niweze kufika katika taji yangu niliyowekewa na Bwana. Angalia taji yako uliyowekewa na Bwana kwenye hiyo huduma, usiangalie mtu, angalia taji yako ya siku ya mwisho aliyokuandalia Yesu. Haleluya, wana wa Mungu. Kama kuna mtu mmoja anamwamini Yesu, mpigie makofi. Kama kuna mtu mmoja anamwamini Yesu, ongeza makofi. Naomba tusimame juu kwa miguu yetu. Naomba tusimame juu, kanisa la Bwana. Nenda na ujumbe huu. Mtizame Bwana katika yote unayopitia. Mtizame Bwana katika mapito yako. Usiangalie maadui, usiangalie hizo changamoto, usiangalie wale nyoka walioko chini, kwa sababu mtumishi wa Mungu Musa hakuangalia wale nyoka. Wale watu wa Israeli ambao hawakuangalia nyoka walipata kushinda. Na niko nikwambie mchana wa leo, hata kama kuna mahali ulipita pengine umegongwa kama wale watu walivyogongwa, nimekuja nikwambie liko tumaini. Yuko Yesu Kristo katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 7 mstari wa 25. Biblia inasema anawaombea watakatifu kila siku. Yuko Yesu mwenye mzigo na sisi. Kama aliweza kukuokoa, bado hata leo anaweza kukuokoa. Sio kwamba haoni majaribu unayoyapitia, sio kwamba haoni hivyo vita vyako, sio kwamba hajui kwamba unapita kwa hilo jangwa, lakini nataka nikwambie, anataka aone imani yako. Anataka siku moja ajivunie kwa shetani kwamba huyu mtumishi wangu ameshinda, kwamba huyu mtumishi wangu amepita hapa, ili kwamba Mungu aweze kutukuzwa kupitia wewe. Fumba macho yako, nyanyua mikono yako juu, tukaite neema ya Mungu tena yenye kuwasaidia wanadamu wote kushinda. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, tukikaribie kiti cha neema na rehema ili tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Fumba macho yako, nyanyua mikono yako juu. Naomba nimuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa sababu Bwana unatenda. Asante Baba kwa sababu ya neno lako halitakurudia bure, kama ambavyo mvua inashuka juu ya ardhi na inasababisha mimea ikachipua. Baba, najua mioyo ya watoto wako ndiyo shamba. Na kuita Bwana Yesu kwa ajili ya watu wa Mungu. Pengine kuna mtu mmoja amekata tamaa Baba, pengine kuna mtu mmoja amerudi nyuma Bwana, kwa sababu ya kuangalia vitu fulani Yehova, na shetani aliandaa mpango wa kumtoa kwenye makusudi yako. Roho Mtakatifu, na kuomba pita. Roho wa Bwana, naomba pita. Kila ambaye ameingiwa na nguvu ya kukata tamaa, kila aliyeingiwa na roho ya kumvunja moyo, katika jina la Yesu Kristo, naita damu ya Yesu ipite katikati ya mkutano huu. Naita damu ya Yesu ipite katikati ya mkutano huu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila yeyote aliyeutiwa katika kuchoka, wengine walipoona magonjwa wakakata tamaa, naita neema ya Bwana tena kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kukatisha tamaa uliokaa juu ya huyo mama, uliokaa juu ya huyo kijana, na kuapisha kwa jina la Yesu, anza kutoka sasa, anza kuondoka sasa, anza kuondoka sasa. Nageuza hapa pawe moto, mahali hapa pakawe moto, sakafu yote iwe moto, sakafu yote iwe moto, kwenye viti vyote moto, nguvu zote za mapepo, nguvu zote za majini zikaanze kutoka katikati ya watu hawa, katikati ya watu hawa. Kila mapando ya kichawi, kila mapando ya kipepo yakatoke kwa watu hawa. Naita moto wa Bwana, naita moto wa Bwana. Hizo beria za kuzimu, hiyo mihuri ya kichawi, naita moto, inavunjwa hiyo mihuri, inavunjwa hiyo mihuri, inavunjwa hiyo mihuri, inavunjwa hiyo mihuri. Panageuka kuwa moto, panageuka kuwa moto. Hiyo beria walioweka, beria waliokuwekea kwenye mahusiano, beria waliokuwekea kwenye uchumi, wakasema utatoboa, wakasema utatoka. Naita damu ya Yesu, hizo beria za kipepo zinavunjika, zinaharibiwa, zinaanguka, mizimu inaanguka, inapigwa kwa moto, vifungo vyote kwa jina la Yesu natoa amri vikaondoke, vikaondoke, hivyo vizuizi vikuachilie, hizo kamba zikatike, hizo nira zikatike. Naita moto, naita moto katika jina la Yesu. Baba, ninahesabu mpaka tatu. Ikifika tatu, Mungu wa Ibrahimu, naomba kisisalie kifungo chochote Ambacho Bwana kimemkwamisha mmoja wa mkutano huu. Baba, katikati yetu ukapite, kwa kuwa ndivyo ulivyosema Yesu, kwamba ndani yenu nitakaa, katikati yenu nitatembea, kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako likasema kwenye kitabu cha Isaya 37 na ule mstari wa 3, mwanamke yuko katika kuzaa wala hapana nguvu ya kuzaa. Baba, yuko mtu ambaye alikuwa anataka afanye kitu fulani kwenye biashara yake wala hana nguvu tena, kwa sababu adui waliposimama, Baba aliangalia adui. E Mungu, nami naomba rehema kwa ajili yake wakati huu Baba, naomba utakaso kwa ajili yake Bwana.